Mafanikio makubwa. Wale wenye watoto wanaibaki na wale watoto wanaemaliza, Mungu aendelee kuwasimamieni ili tuwe na mafanikio makubwa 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 na tuwe na faida ya elimu yetu. La mwisho, nchi hii ni nchi inaongozwa kwa mujibu wa katiba iliyotungwa na waasisi wetu kwa ajili ya misingi mbalimbali ambaye hata elimu imo kwenye misingi ya katiba. Lakini ziko nyingi, nitaisema moja. Tunakwenda kwenye uchaguzi mwezi huu tarehe 29. Niombe mjitokeze mkapige kura. Sisemi mkampigie nani, ila jitokeze ni mkapige kura kwa ajili ya kutimiza heshima ya katiba yetu, ili hata kama mtu anakwenda kukuongoza humtaki, lakini ule umchagua, na kama umemkataa kumchagua akikutilafi unasema bora mimi sikumchagua. Lakini tusidanganywe na wachache wanasema kwamba hatuwezi kupiga kura. Unaitilafi katiba yetu ya Tanzania. Lakini hao wachache walikwambia tusipige kura, watazame wanaishi wapi, wanalala wapi. Wanasema tuandamane barabarani. Haya, tunakwenda kuandamana, tumevunjwa miguu, hatima ya faida yetu ni nini? Yale walikuwa wanasema ya fedha, watu wachache wananunuliwa kwa maisha yao, wanataka kutuitirafi sisi tupigane. Taifa lolote lenye mgogoro na machafuko huwezi kuipata elimu. Taifa lolote lenye mgogoro huwezi kufanya biashara. Taifa lolote lenye mgogoro hauwezi ukakaa kwa utulivu ukafanya mahafali tunayofanya leo hapa. Ni mchaka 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 mchaka. Sasa nchi yetu iko katikati ya Tanzania, imezungukwa na nchi zote, na nchi zote zilizotuzunguka hazina amani. Ukienda Kenya wanapigana, ukienda Uganda wanapigana, ukienda Burundi wanapigana, ukienda Zimbabwe wanapigana, Malawi wanapigana. Haya, unakimbilia wapi? Tusikubali kudanganywa na watu wachache tukaingia barabarani kwenda kufanya maandamano. Nchi inaongozwa kwa mujibu wa katiba. Rais ameapa kuisimamia katiba ya nchi yetu pamoja na amani na utulivu wa wananchi walioko Tanzania. Kwa hiyo jeshi litafanya shughuli kukushughulikia utakaenda barabarani. Jeshi la polisi watakuwa wanatekeleza ahadi na kiapo cha kuilinda nchi yangu kwa hali na mali. Kwa hiyo nikuombeni tusije tukaungana na makundi hayo, yatatusababisha mambo mengi yatachelewa kufanyika. Shule hii ilikuwa haipo. Mafanikio yaliyofanywa na serikali yetu ni mengi sana, siwezi wala kuyataja. Sasa niingie kwenye risala lenu, mtaniambia vile vilivyopungua ili niweze kuwasaidieni tuweze kuendelea na mfumo wa maji. Kwa hiyo mkuu wa shule na mwenyekiti wa bodi mtaenda kuona kina kosti nini, zile gharama tuweze kuzichangia. Tazileta kwenye ofisi yangu, nitakuja kuzifanyia kazi.
Asante.
Lakini kuna madawati, wanafunzi wanasema madawati, hii shule ni nzuri, inahitaji madawati yawe yamekamilika. Kwanza iko mjini, ili nitashughulika na mkurugenzi, madawati yatakuja.
Makofi na vigelegele. Je.